Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Guys, kwanza kabla tujaanza video yetu nataka niwaombe kitu kimoja guys, ile akaunti kubwa mlikuwa mnaijuaga kwanza imefungwa. Kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hiyo account. Please and please guys, usiondoke bila kusubscribe ya account. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, jiunge na sisi ili upate habari zote unazotaka. E bwana, tunataka tuanze video yetu leo bwana. Nawaambia ukweli, TikTok kumewaka moto. Vijana wa Gen Z yani wanakwambia wamekiwasha, wanasema bwana wanakuja kivingine. Yani time hii tena wanadai kwamba lazima kitaeleweka, wakubali wasikubali, lazima tukieleweshe. Ni maneno mengi sana guys, utasikiliza hiyo video bado. Tukishamaliza video tutazidi kujadiliana ni kipi kizuri na kipi sio kizuri vijana tupanga. Twende tuangalie video yetu guys.
CCM imeleta nini kwetu sisi? Faida gani imetuletea? Imetupa ajira? Hakuna. Shule zimejengwa na hiyo CCM? Hakuna. Kuna hospitali? Hakuna. Tuna vifaa vya hospitalini vya kisasa? Hakuna. Tuna matrekta ya kulimia mashamba yetu, mpaka leo mkulima wa miaka nenda analimia jembe, tunayo? Hakuna. Kwa nini leo tukisema tutoke tukapambanie uishi maisha mazuri, kwa nini Tanzania unakuwa mgumu? Kwa nini unanunua uoga? Kwa nini unaweka uoga na hofu? Yaani mbalozi wa nyumba kumi yako anakuja kukutishia naona kubali. Unashindwa kumchinja. Hebu Mtanzania jitambue, wewe unastahili kuishi kwenye ardhi ya Tanzania tena kwa uhuru. Hautakiwi kuishi kama vile wewe ni mateka. Hautakiwi kupelekeshwa na watu wachache waliojimilikisha mali. Kwa nini wenyewe waishi kama wafalme, sisi tuishi kama watumwa wao? Haiwezekani wa Tanzania. Haiwezekani. Wakitaka watuue Tanzania nzima wabaki wenyewe CCM. Lakini wakiniua mimi leo atasimama Trump. Trump wakimuua atasimama D. Wakimuua atasimama Omnea. Wakimuua Omnea Lavu yupo. Yaani tutajitokeza wengi kwa wengi, labda waue Tanzania wote. Ikiwezekana wamalize nchi nzima ndo tutafunga midomo, la sivyo hatufungi midomo. Ndio maana nawaambia wananchi, nyie ambao mnatusikia, nyie hamwezi kupaza sauti zenu, mnamgopa, mpo nchini, sijui mtakamatwa. Haya maneno yachukueni, katendeeni kazi. Chukueni maneno yetu, katendeeni kazi. Nyie ndio mko huko kwenye mitaa yenu, nendeni kama mnaweza kuchoma kachome. Unaweza kufanya jambo lako kafanye, kausha. Fanya jambo lako unaloliweza.
Yaani mimi kijana.
Jamani wananchi, ifike hatua jamani, tufunguke akili, tufungue akili. Hata mataifa mengine yatatucheka jamani. Kama hali tunashindwa kukomboa nchi yetu, je, tukivamiwa na nchi ya tukivamiwa na mataifa lingine, Tanzania itakuwa vipi? Sisi wenyewe wa Tanzania tunashindwa leo kusimama kukomboa nchi yetu. Yaani adui tupo naye ndani ya nchi. Patia picha adui sasa atoke nje aje kutuvamia. Si tutakufa kama kuku wenye kideri sisi? Si ndo maiti zitalokotwa huko kwenye mifereji? Si ndo tutapinduliwa pinduliwa huko kama vile mizoga inapinduliwa? Ndio maana nasema jamani, tuamke tukakomboe nchi yetu sisi wenyewe. Hakuna msaidizi ambaye anayekuja kutusaidia. Hata huyo Trump mwenyewe tunayemwambia aje hawezi kutusaidia bila kuona matokeo yoyote tunayoyaonesha kwenye nchi. Tusimame kwanza. Tunapozidiwa ndo mtu anapewa majeshi. Jamaa, jeshi linapozidiwa ndo jeshi lingine la taifa lingine linaongezwa. Jamani, wamezidiwa kwa wasaidieni. Sisi hata hatujazidiwa, hata hatujatoka barabarani, hata hatujaanzisha hatua, tunaomba msaada. Hatuwezi kusaidiwa staili hiyo, hatuwezi. Jamani, tutokeni Watanzania, ifike hatua tuvae mioyo ya ujasiri, tujue tunaenda kukomboa nchi yetu. Jamani, tutokeni. Si tunayepiga huku kelele sio vichaa au tumekosa kazi, ni mioyo yetu inauma ndugu zetu waliouliwa. Jamani, yale waliokuwa yale sio mafurushi ya magunia ya viazi, sio mahindi wale waliokuwa wamepangana. Jamani, sio mahindi. Jamani, tuamke, tuamke tukakomboe nchi. Wale ni wenzetu, ni binadamu kama wenzetu, walistahili kuishi kwenye ile taifa, walistahili. Walikatishwa uhai wao, na waliokatisha uhai tupo nao leo hii wanatamba kwenye mabaa, leo hii wanatembea barabarani na magari ya kifahari. Sisi tumekaa nyumbani kwetu kiunyonge, hatujui tunakula nini, tukilia. Kwa nini tulilie ndani wa Tanzania? Kwa nini vilio vyetu vililie ndani ya roho? Toa hicho kilio nje, hasira zako mwaga nje, toka nje kama wewe jasiri. Unaogopa nini? Kifo kipo Mtanzania, utakufa tu, na ni bora ukafa kwenye kukomboa nchi yako. Hata wale walola watasema ni kweli walikomboa nchi. Mbona wenyewe waliweza wale mashujaa? Mbona walikubali kufa kwa sababu ya nchi? Kwa nini sisi tumerudi nyuma, tunatua uoga na watu wachache, wangalau sisi tupo karibia milioni 60 70.
Sisi ni wengi kuliko wao. Hebu tuvae roho ya ujasiri wa Tanzania. Hebu leo usiku ukilala wewe Mtanzania, jitafakari, mimi ni nani? Kwa nini naishi kwenye ardhi ya Tanzania? Kwa nini nilizaliwa kwenye Tanzania? Je, mimi nastahili kuishi haya maisha kwenye Tanzania? Ndio maisha yangu mimi Mtanzania. Jitafakari baba, jitafakari mama, jitafakari wewe binti. Jitafakari babu, jitafakari hata mtoto wa miaka 10 sasa hivi anaweza kujitafakari. Hebu leo usiku jitafakari, na tunastahili hayo maisha? Ukiwaondoa wachache ambao wamejimilikisha mali za haramu kwa ajili ya kuua ndugu zetu, sisi tuliobakia chini ambao hatuna eneo la kwenda kupazia sauti. Jitafakari, moyo wako ukikwambia unastahili kuishi haya, basi kufa na maumivu. Lakini moyo wako ukikwambia ustahili, toka nje, kapambanie nchi yako. Toka, usimuogope mtu. Toka, usimuogope mtu. Hakuna mtu wa kumuogopa sasa. Hatuwezi kuzimwa midomo na hatutaziba midomo, labda mtu uwe wote, labda Tanzania nzima mtuwe, lakini tutapaza sauti zetu. Iko siku Mwenyezi Mungu atasikia hizi sauti na kilio. Iko siku, iko siku tutakuja barabarani na tutawaondoa kama kuku wa kienyeji wanavyoondolewa kwenda kuchinjwa machinjioni. Na nyie lazima tuwachinje, lazima tumwage damu zenu. Hatuwezi kuwaacha hivi hivi, hatukubali mkafungwe, haturuhusu muende magereza. Lazima tuwaue kwa mikono yetu sisi wananchi, kama mlivyotumia mikono yenu kumwaga damu za wenzetu ili msikae madarakani. Na sisi lazima tuwaue Mafele, Mlilo, lazima na nyie tumwage damu zenu. We Makonda, lazima na nyie tumwage damu. Hii tunasema tutamwaga na tutamwaga, tutamwaga na tutamwaga. Nyie oneni, tunaongea mzaa, tuongei mzaa hapa jamani, hatuongei, hamjui nyuma ya pazia. Mtaama hizo nyumba zenu hazipo salama. Mimi nawaambia kabisa, hizo nyumba mnaoishi, ekeni polisi wazunguke mtaa, tutawafekonyoa polisi, mtajikuta mmebaki wenyewe ndani. Tandazeni nyumba zenu kuanzia leo mapolisi tena waekeni mpaka kwenye mabati wakae wawalinde. Ekeni mpaka chooni, unaenda kukojoa wewe Mlilo, nenda na polisi asimame mlangoni kwako, haupo salama kuanzia sasa hivi. Tunakuwinda. Yaani tunakuwinda, ndo nakupa habari, tunakuwinda. Kokote ulipo, kaa na ulinzi ulio kamili. Na wewe ulinzi wako uwe kamili, usio wa kiboyaboya. Usio wa kiboyaboya. Sasa tutakuja, yani tutakuja kama movie linavyokuja, tutanyofoka na askari mmoja mmoja, alafu tukikushika wewe aisee. Aisee. Aisee, mimi nina aisee sijapata bomu tu. Aisee ndugu zangu, mimi sijapata tu bomu. Nikipata leo nchi na naambia chukua ile bomu, mimi naenda kulipuka na Ikulu. Na hapana Ikulu. Yaani nasambaratisha Ikulu nzima. Yaani mimi waniweke kwenye ndege, wakifika katikati ya ndege tu pale Ikulu waniacheni, chwa nachomekea kule. Yaani nasambaratika na Ikulu, nasambaratika na Ikulu. Yaani nakufa kishujaa. Yaani sitaogopa kufa, nitakuwa nimekufa kishujaa, taifa langu limekombolewa. Ndugu zangu, watoto wangu wataishi maisha ya raha. Hata huko nitakapokuwa nitasema kweli nilikomboa taifa.
Dada Arusha,
Asante Trump.
kwanza hebu sikiza hapa, kuna clip moja nimepitia hapa mtandaoni, nasikia lili pumbavu linamnyosha John Heche kidole. Hapo anamaanisha mimi. Huyu mjinga anamaanisha mimi. Yaani huyu msikilizaji jamaa anaongea ni mtandaoni kwa maneno ya kashfa ya uongo kwa ajili ya John Heche. Hebu sikiza.
Chadema waje Tarime ili wapewe hata mashamba walime, kwa sababu hali imekuwa mbaya pale kijiji cha Kianja. Wamewekwa kwenye selo wale vijana, wamekaa pamoja, wameshindwa. Achana hawa wakina Toa Mwaipaya, achana wakina Hilda Newton ambao wanaishi kwenye mahoteli makubwa. Kuna vijana wengine wa Kitanzania wako Kianja kwa sababu ya huyu John Heche amewachukua, ameenda kuwarundika pale kudanganya, anawatumia wazungu huko kuwadanganya kwamba oh, hao wamekimbia ni wakimbizi. Wakimbizi wapi? Nchi iko hivi tulivu. Kwa hiyo ametengeneza wale vijana, ameweka kwa kwenye kundi moja, anatuma mapicha vijana kutoka Njombe. Sasa ndugu zao leo ndugu zao wametufuata mimi na rafiki yangu Kombo kwamba hebu mtusaidie kupaza sauti vijana wetu kutoka Njombe, vijana wetu kutoka Morogoro, vijana wetu kutoka
Trump, Trump, naomba uache kwanza, umtoe kwanza huyo, maanake tunampa airtime ambayo haina mbele wala nyuma.
Huyu mpumbavu amekuwa akinifuatilia.
Toa hiyo takataka, siwezi mi nikatumia vocha yangu kusikia wewe mautumbo.
Amekuwa akinifuatilia. Sasa anajua mimi ni ndugu ya John Heche.
Sorry.
Unaona kwa ujinga wake?
Trump, Trump mfanyie video zitupwe nani Instagram na itupwe YouTube.
Ehe.
Fanya video mjibu huyo msenge huyo.
Eh, nitamjibu.
Fanya video mjibu huyo mpumbavu, tena muweke pale pembeni uko unafanya video. Fanya video mjibu kumama zako.
Nitamjibu kwa sababu amekuwa akinifuatilia na nilikuwa naambia mimi nafuatiliwa sana. Wamekuwa wakinifuatilia sasa, linasema kwamba mimi ni ndugu ya John Heche. Amekuja kunitupa Kehancha.
Kwenye kijiji cha Kehancha. Na haya mambo hey, sasa wanajaribu kutengeneza tupicha tupicha, ni yani Mkuria yote tu ni Mkuria tayari ni ndugu ya John Heche. Yaani bora ni Mkuria tu, wewe ni ndugu ya John Heche. Yaani sasa hivi tunapokuwa tunazungumza wanaona kama sisi tunatumia na John Heche. Wapumbavu sana hawa. Yaani majinga mno, yaani mapumbavu mno. Haya,
Dalili za kupanic, ni dalili za kupanic.
haya mwingine kuna klipu moja hapa pia lingine nasema hivi, Trump ameishiwa Nairobi. Trump, kuna klipu nimetumiwa, nadhani mtakuwa umepita mtandao, anasema kwamba Trump ameishiwa Nairobi kwa hoteli, anaishi hotelini, hasa ameishiwa sasa, analialia mitandaoni. Kuna klipu nimetumiwa, kuna klipu nimetumiwa hapo kabisa, ni jamaa linaongea. Haya majinga yameisha jua sasa hapa tunaenda kushinda, yameisha jua hapa tunaenda kushinda kwa sababu yameanza kuogopa, yameanza kubaha. Sasa nataka anza kupandikiza, hatujatumwa na John Heche. Hilo ndio iko wazi, hatujatumwa na John Heche, na waache kumpaka baba watu maneno. Sisi wenyewe ndio tumeamua tu wazalendo wa nchi, hatujatumwa na mtu. John Heche zaka nituma. John Heche ana uwezo wa kunituma mimi nahatarisha maisha yangu kwa ajili ya John Heche. Achana hao.
Yao ni propaganda zao na mbinu zao wanavyozidi kutumia kututenganisha kiitikadi kwamba eti watu wametumwa na upinzani, lakini mwisho wa siku iwe tumetumwa hatujatumwa, Chadema wamesimama kuwa wapinzani wa kweli, na kati ya kuchagua hilo lichama liliooza chama la kuua watu na Chadema, niko radhi nikachukue kadi ya Chadema sasa hivi, kwa sababu wako tuko itikadi moja, na wenyewe wakizingua wakiingia madarakani tunawatimua. Mwendo ndio ule ule. Hao watu wanataka kutuchanganya, kutugawanyisha. Puuzi sana.
Haya majinga tunakuja tarehe 29. Yaani haya majinga yana njaa, yanatafuta njia ya kula hela kwa kupitia CCM. Sasa wanataka kutafuta kiki. Tunakuja tarehe 29. Asante sana Arusha. Arusha tuongeni box. Yaani tuongeni box. Arusha tuongeni box. Yaani ni kwamba hata kama ni vijana, hata kama tutatumia njia gani, lazima tuhakikishe kwamba polisi wamekufa tarehe 29. Hatuwezi, umesikia?
Samani Delta, kwenye hiyo tarehe 29 siku ya maandamano, kuna kitu Arusha kwenye live yake nilimsikia ametoa bonge la kitu nikakikubali haswa. Hivi kwa nini tunaharibu kupupuu kwenye vyoo wakati tunaweza tukajisaidia kwenye mifuko tukawatupia hawa mapolisi? Arusha, unakumbuka walivyopendekeza hiyo kitu? Mi nadhani muda ufike sasa hivi tuanze
Kumbuka ise ile mwaga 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 mavi, ile mwaga mwaga mavi staili nzuri sana hiyo.
Maana hiyo ndio iliwaadabisha pia nani mapolisi ya kule Kenya. Kwa hiyo na sisi tuwaadabishe. Kwa nini mtu unalipa maji ya DAWASA kunani kuflash wakati inabidi kuwaflashia hao nani matakataka ndio inaowastahili. Arusha ungeongelea hiyo mwaga mwaga. Nilipenda sana, pokea maua yako.
Asante kipenzi, mi nilisema mwaga mwaga mavi, nilimwambia hadi Trump waambie huko kwenu, kwa nini mnaweka maliasili chooni? Yaani unabeba kifurushi chako mfukoni, imefika muda wa usiku. Yaani hiyo ni simple, silaha simple tu, unavurumusha kwenye nyumba ni fya, wako sebleni, kimewakumba hicho, wanapata kazi ya kusafisha.
Na kipindupindu na wapate kipindupindu.
Umeweka mlangoni kwako, umekunya, umewawekea mlangoni kwao. Yaani mbaya mbovu, mwarisho ule wa hatari. Trump, kama tumbo linakuuma lile tumbo, si unajua ile mwarisho unafunga vizuri, alafu yakiwa ya moto ya moto umeweka kwenye mfuko, ukivurumisha naenda kupasukia mlangoni, pwa kama mlango kwazi ndani. Mimi nilisema mwaga mwaga mavi. Yaani mimi nilikuwa natamani hata jiji zima la Dani mavi wapate kazi ya kusafisha. Arusha mavi, yaani ni mavi wanatembea nayo tu. Umeenda soko, unaenda sokoni unaacha njiani mfuko, alafu uwache umeufunga, ni unarusha mavi. Wamekaa pale kituo cha polisi, umepita na pikipiki, rusha mavi fya, wamekumbana na mavi usoni. Mimi nilisema hiyo mavi mavi ingewashikia akili. Mavi mavi hiyo, kila siku wekea mafurushi mlangoni, wangezoa mpaka wangechoka. Mpaka lazima tuwape kazi mbadala. Huku tunaendelea kuwaua, lazima wawe na kazi mbadala ya chini chini. Ndio hiyo mavi, hakuna kuingiza mavi chooni. Unamwagaje maliasili chooni? Hakuna. Peleka kwenye nyumba ya mwenye nyumba, peleka kama mwenye nyumba ni CCM, mwekee furushi lake mlangoni, akiamka kila siku atazoa. Balozi wa nyumba kumi kumi, weka mlangoni. Mwenyekiti weka mlangoni. Polisi, kituo cha polisi kimekaa zarazara, umepita na pikipiki ni shwa, umempa Mavi, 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 mtaa mzima ni mavi, unanuka mavi, hawajui ni nani kanya. Changanya na mafuta taa, wasiende kuchukua mavi yako akaja. Changanya na mafuta taa, changanya koroga, koroga, nenda karushe mpwa. Nani atakukamata huko umerusha mavi? Zoezi rahisi sana la mavi hiyo ya ise, tutashindwa jamani.
Na kwenye msafara foleni kumwaga mavi.
Hebu tuchukueni nani mbadala, hatuwezi kushindwa zoezi la mavi.
Mavi hatahitaji kununua, ni kinyesi chako mwenyewe, na kwenye msafara unamwaga kwenye vyoo vyao. Delta, mbona unacheka? Ongezea hapo kwenye mada.
Wewe cheka tu Trump, wewe cheka tu. Kwanza Trump ndo na kama tena wewe uko Mara njoo, unabidi njoo Arusha, njoo Arusha tupige kazi.
Nyie mmemwonaje kama Trump anacheka jamani?
Njoo Arusha.
Hivi nyie mnamuona Trump anavyocheka? Trump mbona haonekani kana anacheka? Mimi simuoni.
Huyu maandishi huyu ni kama maandishi ananipenda tu muda mwingi. Wewe maandishi sasa unanitafuta. Wacha kwanza tukomboe taifa.
Trump anaonekana.
Acha kwanza tulikomboe taifa maandishi. Acha kwanza tulikomboe taifa. Yaani sasa hivi haya majinga yameanza kubaha, yanasema kwamba John Heche vijana wake wanateseka Nairobi kwa mahoteli. Yaani haya majinga yameanza kushtukia na tunapambana nayo tu. Yaani sasa hivi dada Chuga, yaani unavyopiga nono kwa hasira hivi, tunapopanga hiyo tarehe, yaani hata kama kijana ni hata kama ni kulipwa atalipwa. Yaani hizo tutaje tu. Tutaje tu. Umeupo si watano mura, nenda ucheze mura. Nenda inge, tafuta demu mzuri, tafuta mtoto mkali. Yaani chochote kile kitahitajika basi. Yaani tunachotaka ni sisi tusikie mauaji basi. Hilo tu ndio tunalolitaka sisi. Hatutaki mambo mengi. Watu tutishe wajue kwamba sasa hatuna njaa. Hatuna njaa, hatuna njaa. Mimi mwenyewe pato sina njaa. Sina njaa, sina. Sina. Sina njaa. Mimi sina njaa bana. Mimi sina njaa. Mimi nimekuwa unajua kuna majinga ya juu mimi ni mtu wa madini. Nyamongo yote mimi mtu wa madini. Dhahabu. Sasa mapumbavu yamesababisha nimekimbia nchi yangu kwa ujinga, mapumbavu, majinga, Samia kiuno cha nyigo, kiuno cha nyige. Kiuno kigumu. Viasira tu vya kutolewa. Mdomo wetu unasikia tu, yani matusi yanakosa kabisa. Lazima tupambane taifa letu. Chochote kitakachohitajika kwa sababu ya kuwa polisi tutatumia. Na mimi nashukuru Mungu toka niposti clip, watu waliotazama hii clip ni watu 100,000. 100,000 na vijana walioingia inbox yangu ni zaidi ya vijana.
Kwani Trump, Trump, kwani sisi hatuwezi kuongea na Wasomali tukapata silaha?
Naam.
Kwani tunashindwa sisi kuongea na Wasomali au kikosi cha ugaidi kile tukaingia kule tukaongea na kikosi cha ugaidi tukafundishwa kila kitu, mbinu, kazi, kila tukaingia porini, tukaingia mpaka Somalia pale tukaja na masilahi yetu, yani fresh ni mjenge njenge, yani unakuja we ni njenge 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 tu, tunashindwa. Tunashindwa, acha wasikie. Tunatafuta vitendea kazi, lazima tuwe na vitendea kazi. Tukishindwa tuna asili, tuna mishale, tutatengeneza mabomu ili mradi tuingie vitani. Yaani ili mradi tuingie vitani, hatuingie vitani kizembe, hatuji na mabango. Yaani tunakwambia kabisa Mwafele na Mlilo, safari hakuna bango, sijui must go CCM, hatuna bango. Yaani sasa hivi ni mgejegeje, panga, mshale, rungu, chinja. Yaani tukikuta, yani tunapita na wewe. Yaani inaitwa feka feka safisha jiji. Feka feka safisha taifa la Tanzania. Hatutaki kuona makorokoro yoyote.
Shachuga.
Hatutaki kuona takamavi barabarani, tunapita, tunataka kusafisha nchi. Hatutaki kuona, yani wakimbilie Ikulu, Mwafele kimbilia Ikulu, Mlilo nenda kakae Ikulu. Wewe mwenye matako makubwa kama umebeba matako ya Arusha nzima, nenda kakimbilie Ikulu. Makonda, nendeni kwa huyo msagaji wenu kakaeni naye Ikulu. Aisee, alafu kwa Ikulu ombeni Mungu nisivalishwe mabomu. Nakuja kuondoka na Ikulu. Yaani nakuja kuondoka na Ikulu. Yaani ndio nitakuwa msichana wa, yani nikipata mabomu nikavishwa vizuri na pepea na Ikulu ni umbia na Ikulu. Mkiamka asubuhi Ikulu hakuna. Yaani nimesambaratisha, nimeondoka na kijiji kizima. Yaani nimepaa na Samia, tunaenda kuhukumiwa kwa Mwenyezi Mungu. Haiwezekani mtuchezee kila siku.
Chuga. Chuga, kabla ya field ya silaha, mi hiyo nataka hiyo nani Mavi Festival hiyo tuchanganye na kojo kojo tuliweke kwenye ndoo likae siku 3 siku 4, kemikali zichakate, tuamwagie.
Tena kojo pia nao ni idea nyingine, tunamwaga kojo iliyokaa siku mbili tatu, tunachanganya kojo la kama watu watatu lenye nini huo ugonjwa wa UTI, lenye kojo la nani, wote tunachanganya ndani, alafu tunaanza kumwaga kama tunamwagilia maua na mpira. Ah, hao watu bwana, silaha ndo hivyo yani, ile inabidi kwanza ukajiandikishe, twende field. Sasa hivi yani ni mwendo wa Mavi Day, Mavi Festival. Hapo mtu kaandika Mavi Festival na Kojo Day.
Umeona eh? Trump chukua hiyo. Mwanajeshi mwingine huyo hapo chini, kambi hiyo inaruka. Unaona kambi wanajeshi waliojifunza sasa mafunzo wamekolea, wameiva, ndo wanajeshi sasa. Unaona ukimkuka na adi yuko pale juu, ukiachana na huyu sijui mchina jina lake sijui, kuna Omnea hapa pembeni, we kuna Loveness. Kuna huyu mwingine sijui jina anaitwa George sijui ni jamani, aisee. Aisee, tulioka hapa yote ni maninja, tunajua sisi tunaenda vitani kupambana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, ukitoka kwenye live usilale na mavi ndani. Usilale na mkojo ndani. Weka akiba ya mavi. Sasa hivi sio weka akiba ya chakula, a. Weka akiba ya mavi. Afu kwanza mimi nimekosea ile siku waliotuweka lockdown, ndio watu walitakiwa kunya kwenye mafurushi. Ile lockdown ilikunya na mafurushi, sababu si lockdown tupo ndani. Kunya kunya mzigo tunaenda kuwaekea. Sambaza mavi, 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 mavi. Yani kila mta, yani ile gari la mavi litakuwa aliji chooni, litakuwa linapita barabarani kusafisha. Lile gari la beba mavi lile nyumba kwa nyumba yani unamtegea polisi katoka nyumbani kwake ndio yule. Rusha mfuko ni fya. Kwenye nguo zake zimempata usoni, mavi, anarudi nyumbani kubadilisha. Kila siku ni jioni ni fya. Mimi nakwambiaje, watakimbia mtaa, wataama mtaa, kila siku mtaa utanuka mavi, wataama mtaa. Mimi naambia wataama mzaa. Mimi naona, mimi nakwambia, mimi naongea lakini msichukulia hizi. Hebu tembeeni nayo ya mavi. Mimi nakwambia hiyo nilosema mavi, choma, baka, fira. Yaani hapo unachagua unachoweza, unaweza kubaka baka, unaweza kufira fira, unaweza kuchinja chinja, unaweza mavi, tembea na mavi. Yaani chukua kinachokustahili kwenye hivyo vyote vinne. Chukua cha kwako unachostahili. Mimi naweza kutembea na tembea na oya watu wangu wa Arusha eh. Oya watu wangu wa Arusha pale pale nilipokamatia ise yapo hapo. Yaani huo mwendo endeleeni hapo hapo. Yaani hawa hakuna kuwatuliza hawa. Pale pale na tukio linalokuja watashangaa wenyewe. Watashangaa wenyewe nakwambia, watakimbia Ikulu, watakimbia Ikulu safari. Hatucheki na kima. Hatucheki na kima, tunakuja mkia wa ngiri nakwambia. Mbio za ngiri mkia wa, yani tunakuja, yani tunakuja kama ngiri. Si unajua ngiri anavyokimbia gani kama mkia juu. Mwendo wa ngiri mkia juu, tunakuja. Yani tunakuja, tumeshayafunza, tumejifunza mafunzo, tumeshachukua. Sio mafunzo yenu mnaenda kupigishwa push up hapo. Askari kanachukuliwa hiyo hiyo hiyo. Siku mbili kanapoa askari, kana hata nguvu. Nikakushika unakanyonga nyonga tu unatupa kwenye mtaro kanafia kule. Mwanajeshi gani aliochukua mafunzo? Jeshi gani? Mimi sioni hata jeshi. Sijaona jeshi. Jeshi linaweza kusaliti wananchi wenu we. Jeshi linakaga siku, mataifa yote ya jeshi inakaa upande wa wananchi. Kwa nini mliitwa wanajeshi? Si mliitwa kutetea wananchi nyie, kuwa na sisi. Leo hii kwa nini nyie mtukane mkimbilia aliowaua? Tena mkute wenyewe wanajeshi wengine ndugu zenu huko kwa waliuliwa. Bala nyiwe muwe mlengwa na sisi. Nyie ndo mtuibie silaha. Nyie ndo mtupe mbinu za kupambania tukomboe nchi. Nyie ndo mkatuua. Alafu mnasema jeshi. Hatuna jeshi, hatuna polisi. Tuko wenyewe wananchi kama yatima. Sisi ni yatima, ndio maana tunakuja kupambania nchi yetu. Tuchague jeshi tunalolitaka, polisi tunalotaka, rais tunayotaka, bunge tunalolitaka. Sisi kuanzia leo ni yatima. Sisi Tanzania ni yatima. Yaani tumetelekezwa sisi, tumetelekezwa, yani sisi ni yatima. Yaani usije ukasema umepata tatizo unakimbilia jeshini, sijui kituo cha polisi aisee. Yaani weka na uyatima yako tu hivyo hivyo mpaka tukomboe nchi. Tukikomboa nchi, peleka matatizo yako utasikilizwa. Na kiongozi tunayekuchagua, tunakuchagua sisi, umeleta ushenzi tunakutupa nje. Hatucheki na kima. Yaani sisi ndo tunavyotaka na nyie ndo mtakavyotuongoza. Sio nyie mnavyotaka, sisi ndo sisi tunavyotaka wananchi, sisi tuliowachagua. Ndo tunavyotaka na nyie ndo mnatakiwa mfate. Hakuna ubinafsi hapa kwenye nchi. Nchi ya Tanzania wachache wanajimilikisha.
Najua ili tena
Hakuna. Hakuna kabisa, nimekataa hiyo.
Wachaga
Enough is enough.
Wachaga kwa
Inatosha. Kwa Kiswahili inatosha.
ndo hawa sasa, ndo hai hii kabila ya huyu anayeongea,
Wanaongea tofauti. Alafu wanatumianga sana.
ndo hawa sasa, hawa Wachaga hawa ndo nakwambia wako Gikomba wa kutosha, hata kule kwenye viatu ni wengi Wachaga, asikwambie mtu. Wachaga. Wachaga na ila Wamecharea ara, yani wana hiyo ara ara ara.
Bedsheet yao ndio wanauza peke yake.
Unaongea hapa uko kwenye live nyingine ndugu yetu?
Yuko hapa pa anaongea na mke wake, afu ajui kama ameweka loud, amefungua speaker
Ah,
Naongea
tunamsikiliza. Haya, Wachaga wamefanyaje?
najua naongea na wewe, naambia kuna mtu anauliza eti anasema
Animal.
Mi sio Mchaga ise, mi sio Mchaga, mi ni Chuga, mi sio Mchaga,
hiyo kauli au watu
Animo,
mi ni Chuga, mi ni Arusha
anauliza watu wanaotumia hiyo
animo,
Chuga.
kauli ya ara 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 wanatoka wapi? Naambia watu wa ara ndo Wachaga na ndo asili yao, ni watu ambao waga hawakubaliki kusema kutawaliwa kijinga.
Mimi ni Chuga, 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 Moshi hakuna ara, hii ni ara Chuga, ara Chuga, Chuga, Chuga.
Yaani katika kabila ndo nawapa sasa taarifa kwamba hakuna kabila ambalo halipendi lelemama kama Wakurya na Wachaga katika taifa letu. Sasa watu wanauliza hiyo kabila gani hiyo, mbona tunavuka sana ara?
ni we animo, ah, animo,
Naambia hiyo ara isikushangaze.
bwana, si hakuna kuulizia
Niambie,
animo,
makabila wala nini.
niambie.
Sisi hapa tunataka kuondoa ma CCM,
animo,
We Tanzania
pojodee mavidee.
zima maiki sasa.
umejuaje huyo ni nani mwanaongea hapo?
Trump na taarifa.
Wewe zima maiki, wewe umewasha maiki halafu uko na mke wako, dakika za mwisho mwanze mambo mengine bana, mko live.
We kaut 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 kaut,
Huyu mtu ana taarifa hapa.
Trump na taarifa.
tulia, niko na wadau, nimewasha mic makusudi na kuna kitu Tramwe, we Delta Force,
Tanzania. Trump,
Kuna
watu tuko wengi sana hapo
Trump na
taarifa.
juu, naambia waifollow account ya follow
taarifa.
Haya, na taarifa hapa.
account ya One Love ya Loveness pamoja na account zingine zote hapo juu. Si unajua harakati jinsi ya account zinavyoshuka.
Jose, sawa.
Basi tusikie kwanza taarifa kutoka kwa Gifted Zawadi.
Haya.
Yeah.
Jamani, One Love yuko wapi?
One Love yupo tu, tulikuwa naye kwenye live ya PFD, lakini after hapo alishuka.
Yuko mm,
Yupo
yuko wapi?
tulikuwa naye kwenye live ya PFD, lakini baadaye alishuka. Yupo,
Ah, okay. Yuko salama lakini.
yuko salama kabisa.
Okay. Haya, poa.
Okay, naomba nipeane utaratibu hii live. Nipeane utaratibu hii live. Kidogo naomba tupige mshono kuhusu kutoka na mapanga na kudina polisi. Na hii issue mimi sijapandisha live kwa sababu ya kutafuta fame, nataka vitendo. Kwa hivyo umbea, ubuyu, mapenzi mapenzi, japo ni mazuri kuyaongelea kidogo, kitu yapunguze. Tuongelee jinsi tukuwe na uchungu na tukuwe na hasira, kwa sababu majinga anasema kwamba Wakuria wanatuma na John Heche, wanataka kumpandishia baba watu maneno kabisa. Sisi
Nyamnua nani? Delta, Delta.
emra
Sasa mimi nilichokuaga nimeona ndo hicho, alafu mimi nakuja kwa crash dada zangu. Hivi nyinyi wanawake hamna silaha nyingine ya kutuambia, mnatuambia tubebe mavi. Ani hawa wametuua, wajaja na vinyesi vyovyote, wamekuja na mijegeje, walikuwa wanatupa tu za vichwa. Sisi tueleweke hivi, hawa senge hatuendi kuwapa starehe eti tuwamwagia mavi wakaoge warudi salama kwenye familia zao. Tunaenda kupoteza uhai wao kama walivyopoteza uhai wa ndugu zetu. Sisi hatuna muda wa kwenda kurushiana vinyesi, hatuna muda wa kuvundika likinyesi ndani linakuozea ndani na familia yako, mnashindwa kulala ndani kwa raha zenu peke zenu, mnakana vinyesi wakati wao walikaa na mabunduki ndani tu na yakoki na kuyasafisha kwa ajili ya kutuinda na kutuua. Sisi tuandae hapa funzo kama masomo kama yale tuliyojifunza kipindi cha mwezi 29, jinsi ya kuitumia petroli, jinsi ya kuandaa mabomu ya petroli, jinsi ya kutega mitego, jinsi ya kuvizia mabasi, magari ya polisi kwenye mabarabara yetu yapo barabara. Kwa mfano, kuna barabara zingine vichochoro, kuna mamitimiti, mapolipoli pale, mnavizia tu gari lolote la polisi linalopita, mnarusha tu licheni lenye mambao mlioweka misumari pale, linapiga lile gari likipita kwenye misumari pale litapata ajali. Likipata ajali, nyinyi mkifika pale ni kulipua tu yafie umo umo. Yani nyinyi natakiwa haya muyaue, tunatakiwa hizi umbwa zife, sio tuzipake mavi eti zikajisafishe ziendelee kutucheka eti hawa ni wajinga ise. Yani hawa wanakuja kutupa vinyesi wakati sisi tumewaua, hawa ni wajinga. Yani nyinyi wewe chuga ara chugu na nikosea Arachuga, hicho kitu nilikuzuia toka majuzi, unanikosea. Unanikosea. Kama huna uwezo wa kununua kutengeneza bomu,
Kama mkoa wangu unataka uanze na mavi aise. Kama mkoa wangu wa Arusha unataka uanze na mavi.
unasikia kaka Arusha, sikiliza sasa rafiki yangu, wewe unanikosea mimi, unanirudisha nyuma, hata Wachaga mko hivyo. Na kuomba kama uwezi kutengeneza bomu, ninunulie petroli, alafu niambie bana, mimi nina petroli ndani kidumu cha lita 5 iko furu, naambie. Ukisha niambie mimi nitakufundisha jinsi ya kutengeneza manyuklia ya chupa bomu, yaani ukirusha kwenye gari la polisi linalipuka lote. Mwenye yani wamewaua, alafu nyinyi mko hapa kemavi kweli, dadangu, kweli serious. Aya, mkisha wapaka mavi wakakasirika na wenyewe wakaanza kuwashona.
Hiyo ni silaha mbadala Tanzania, hiyo ilikuwa silaha mbadala, silaha mbadala.
Sikiliza Tanzania,
Ah, we. Hata kwenye Mo 29, hata kwenye Mo 29 tulikataa, kama mnakumbuka. Wangapi mlikuwepo Mo 29? Ililetwaga hiyo hiyo topic ya mavi, sisi ndo tulikataa tukasema, ah, nyewe wanawake acheni kutuchanganya. Petroli tembe, moto kiberiti majivu, moto kiberiti majivu, kiberiti moto majivu. Na ndo kilichofanyika, ndicho kilichofanyika. Yaani mnaona makomando yale yaliyotoka nilivyosemaga, na wale wako tukukute umeacha kiduka wazi, tukukute. Kilichokuwa kinapita ni kiberiti, majivu, moshi, kiberiti, majivu, moshi, petroli, kiberiti, majivu, moshi. Sasa mkianza kutoka na mavi mavi mavi, wataanza kusema sasa hawa na wao hawa kweli wamechoka, nchi inakombolewa na mavi. Arusha, Arusha chuchu, Arusha chuga chekesha chuga chekesha na kuplanki tu, na kuplanki tu mwanangu, na kuplanki tu, eh? Mtatubebea UTI nyinyi, nyinyi mtatubebea UTI, mtakuja kutuumiza sisi na
kojo lililochanganyiwa na UTI na magonjwa yote,
animo. We acha hizo silaha za wanawake bana. Hawa dada, hawa wanawake tuwafundishe jinsi ya kuitumia petroli. Tukiisha wafundisha vizuri, wakielewa, wataona hayo wanayozungumza hapo sio kitu.
Tanzania, ngoja mimi nijaribu ya mavi.
Tuwafundishe hawa wakuwepo.
Ngoja mimi nijaribu mavi, ikitika nitakuletea habari. Mimi ngoja ni testi mavi, na testi mavi. Lazima ni testi mavi.
hiyo mavi lazima iwepo, mavi na kojodee, lazima tuwe na mavi na kojodee.
Na testi mavi aise, na testi mavi.
Delta Force unashauri nini hapo?
Hebu tuambie, osi tuambie.
Kila mtu atumie silaha ambayo anaweza. Mimi na kwangu mimi ni mapanga.
Veteran, ngoja kwanza, unaigwa, ngoja kwanza.
Kwangu mimi ni mapanga.
C6 yuko hapa.
Kwangu mimi ni mapanga.
Hiyo issue ya mavi ililetwaga tukaipiga chini. C6 una, hebu washa mic rafiki yangu nisaidie. Tulichokuwa tukifundisha kipindi kile
Mavi imetumika kule Kenya na imetoboa.
ambao hamkuwepo.
We chezea kojo la magonjwa, ukiinywa unapata esophagus imekufa kabisa, inaleta kansa.
Sisi kitu hiyo shida.
We ferment kojo uone, unaliweka kama nanili.
Hiyo sio, unasikia dada Madisa?
We changanya kojo la UTI la kaswende.
Dada Madisa,
Mandisa, dada Mandisa.
sikiliza sasa. Sikiliza dadangu, shida sio kojo, shida mimi nataka roho ya wale watu itoke. Yaani sitaki atoke pale akajisafishe akaoge aendelee kukucheka. Mimi nataka umalize kabisa shughuli, utafute mtu mwingine wa kupambana. Unavyomwacha salama, anaenda kujipanga kurudi upya kukuua.
Ni kweli nakubaliana na wewe Tanzania, nakubaliana na wewe Tanzania, lakini na sisi wengine tunataka kale kakifo kataratibu, atoseke kwanza, ateseke, ateseke, akauguze hospitali, lakini na ameshakula 50 zake na tutakuja kumalizia.
Sijui mnanielewa?
Kwa hiyo kama sisi ambao hatutaweza kuchoma pupu, tunaweza tukatoa kwa hiari na mikojo, lazima tuiweke mikojo ioze, tuwamwagie, wababuke, waangaike, wanywe, iwachome nanilii esophagus yote ikufe.
Ujue mimi nacheka nini?
Hamna noma, hamna noma.
Tanzania,
Sisi tunatoka Arusha we. Sisi tunatoka hayatoa hapa
Eh,
Tanzania,
masema kweli sema na wananchi wa chini hapa wasemi.
ngoja kwanza tumsikilize sisi.
Hapa chini semeni.
Unajua mimi nacheka nini?
Chuga, ngoja tumsikilize. Eh.
Tanzania, unasikia? Yaani
Unajua mimi nacheka nini?
kuna kitu kimoja hapa kimefurahisha watu wengi sana. Unajua hapa nipo nimekaa, lakini kuna timu moja ya watu wa hatari, yaani ni watu wengi balaa, na watu wanakuambia, yani wanakubali sana hiyo mbinu ya Arusha Chuga, hiyo mbinu ya kubeba mavi, wanakuambia hiyo ndo zana nyepesi ambayo wanaweza wakabeba wakatoka nayo pamoja na mawe, kama mtu ana uwezo wa kubebelea mawe. Sasa yani nakwambia kila mtu yuko hapa ana hoja yake. Kwa hiyo mimi nadhani kama alivyosema Delta Force tusipingane naye. Arusha Chuga kama ameplani mbinu ni hiyo kwa Arusha, acha wapige hilo tukio, alafu watu wa Dasi 6 yuko hapo anasimamia show yake kwa upande wake.
Unajua mimi una,
Tukienda pale Mara pia kuna watu wako pale watasimama na show yao na mfumo wao, kama ni mapanga na visu ndo utaratibu, tumeamka. Mwanza pia kila mtu atainuka na staili yake. Kikubwa tuone ni mbinu gani ambayo itachukua nafasi kubwa, itakuwa na ushindi mkubwa kuliko mbinu zingine. Jamani, hapo chini muendelee kuwafollow watu wote walioko juu kwa ajili ya kuhakikisha kuwa live zetu inaposhushwa moja, mtu anaweza kumpa mtu akaunti, mapambano yakaendelea. Tuwafollow ndugu zetu walioko juu wote jamani, tusichoke. Hii ni familia moja. Tuendelee. C6 karibu, umekaa sana.
Kakimbia.
Arusha Chuga unasemaje?
mi nashukuru sana kwa kupata nafasi.
Tanzania mbona kakimbia?
Tuendelee C6, mwache C6 apige nondo kwanza, wake amefika sasa hivi. Aongezee na yeye tulipoishia, tuendelee.
Kaka,
Tuende
Habari za huko?
kimezima kaka.
C6, karibu sana.
Mnaendeleaje lakini?
Shukuru Mungu bwana, tuko poa leo hapa.
Unajua
Yeah.
kiukweli hizi movement zimebakia na wakokomavu, yani na watu ambao waliokomaa tu. Yaani kama wewe umebakia hapo bado unapiga nondo, umekomaa. Huo ndio ukweli uliobakia. Hata kama upigi nondo lakini upo kwenye hii live, wewe umekomaa. Wengi wamesharudi nyuma, wengi hawapo tena kwenye hizi movement. Ukiona mpaka Delta Force hapa anapandisha live, naye amekomaa. Hamna live. Tukubali kweli kwamba watu wamerudi nyuma, watu hawaoni tena hichi kitu kama cha muhimu, yani kama kina umuhimu tena. Watu wamekata tamaa. Na nitaendelea kusema tu kwamba ukijiona bado una ile kiu ya kuendelea kuwa kwenye hizi live, wewe umekomaa. Kiukweli wapo watu wengi ambao walikuwa wanapiga nondo sasa hivi wamerudi nyuma sana. Na mimi niseme tu wamerudi nyuma kwa sababu
Six. Oya, sisi hebu tufundishe watu hapa zile bomu zetu zile watu tuka hawa sangi wametuua sana bana, wametuulia watu.
naam, ndio
Kama tuna uwezo wa kurudi barabarani, basi tuchomoe hata roho zao bana, hata wafike 2,000. Hawa jingo wametuulia watu jamani, hawa watu wameua watu, wameua ndugu zetu, yani hao sio kupapasana papasana nao ah,
Kaka Tanzania, kaka Tanzania, Tanzania. Unajua sijavaa hivi.
una.
Na mbona wewe kitu kimoja kaka Six utauzungumza hivi? Sisi ndio tusababisha wale watu warudi tukifanya matukio. Jibu ni hilo. Wakisikia polisi watano wameuawa Arusha, polisi 20 wamekufa Mara, polisi 40 wamekufa Dar es Salaam. Hakika nakwambia utakuwa unapandisha live hapa, wanakimbia watu 10,000. Leo nimefungua tu, kuna clip nimetuma kufungua tu live hivyo, ilikuwa imefika hadi 300 hapo, nilikuwa na tu 300 kabisa, 300. Ile tu kumefungua tu ile wamekimbia. Watu wamefuatilia hiyo clip ambayo nimepost, watu 100,000 viewers, 100,000. Watu 100,000 ambao wamefuatilia 100,000. Hii inakuonyesha nini? Na hapa hatujafanya matukio. Ina maana tukifanya matukio,
ni kuonesha kwamba watu wanataka walipe kisasi, watu wanataka kulipa kisasi.
ehe, ni watu wanataka kisasi.
Ukianza kupapasana hey.
Kaka Tanzania, watu ambao wamenifuata inbox, nitakutumia hata message. Vijana wameniambia Trump, kikundi chako kiko wapi? Tufanyeje? Yaani watu wanataka matukio. Kwa hivyo, ni sisi tunaenda kufufua hizi live. Yaani ni sisi tunaenda kuwatoa watu kwenye kwa viuno, ni sisi tunaoleta watu. Yaani tukishafanya matukio yakatangazwa kwenye vyombo vya habari na wakajua kabisa ni live, ni TikTok pale, kina Veteran 6, kina Tanzania, ni kina Arusha. Na kuambia dada Arusha, utakuwa unafungua live hivyo, unafungua live yako, wanakimbia watu zaidi ya 10,000 kwako, 2,000, 3,000, 5,000, kwa sababu watu wanataka ni matukio, kwa sababu tumepiga nondo sana. Sasa watu wamesema kila siku ni yale yale tu. Sasa ndio maana tumesema hivi, tumeamua kuja na kikundi cha TFF. Na hichi kikosi cha TFF sio cha maneno, ni cha vitendo. Mimi naongea hapa lakini mimi naongea kwa vitendo. Yaani tarehe 29 sitaji mwezi, ni vitendo. Asante kaka, endelea kaka Veteran 6, endelea. Watu wanataka vitendo, si maneno sasa hivi. Asante.
Naona huyu hapa anasema kwamba eti gari imechomwa yenye thamani ambayo mia nani yenye thamani ambayo milioni 600. Tarehe 29 ilipigwa gari tandem tano zenye namba E zimejaa mbao kutoka Iringa.
Akina Esther, za akina Esther, mabasi sijui mangapi akina Abudi waliweka zilipigwa moto hizo gari sijui mpaka za milioni 800 huko.
Unazungumzia hivyo, wanafikiria kwa nini walikuja, kwa nini walibadilisha maamuzi kuanzia ile mida ya saa 11? Maanake kuanzia saa 11 ndo risasi zilianza kupigwa kuua watu sasa kama mbwa.
Mbona kimya huku?
Wewe angalia ule, ndio maana mimi nikawaambia watu aliyekuwepo barabarani tarehe 29 akarudi nyumbani salama, leo anaongea sio kwa ujanja wala kwa akili zake, bali ni Mungu amekubali aishi mpaka sasa hivi. Sio wenyewe mpaka kurudi nyumbani, turudi kesho yake. Unapita wapi? Kila kona sehemu ni beria. Ulikuwa unapita wapi unarudi nyumbani? Wapi unapita unarudi nyumbani? Ukiona moto unawaka ndo unasikia raha. Sheli ikiwaka unasikia yes, hapa ndo nimetoka leo. Polisi wenyewe walikuwa wanakaa kwenye mataa, wanakaa wamekaa kwenye beria kwenye mataa. Lakini kipindi kile ilikuwa ni issue ya masheli, magari ya barabarani basi. Lakini huku tunakoenda CCM wanachokianzisha, hatutaangalia ni nyumba ya nani inawaka. Hatutaangalia eti kwa fulani kuna waka. Itapigwa nyumba, nyumba zitapigwa moto. Upite kwetu nyumba itawashwa moto, nipite kwenu nyumba itawaka moto. Yaani ili mradi CCM waondoke. Yaani ili mradi tu CCM waondoke. Yaani bora tutiane hasara CCM tu waondoke. Kwamba bwana, kwa Tanzania palichomwa, kwa veterani palichomwa, kwa Arusha palichomwa, kwa Loveness palichomwa. Yaani tulie kilio kimoja. Na tukiona nyumba ya mtu fulani hivi bado ipo haijachomwa inakula moto. Yaani ili mradi tu na hao ma CCM macha. Yaani wote yani tule sahani moja. Hakuna mtu yani tunakoelekea sasa hivi CCM wanachokitengeneza. Kwa hii hasira inayoendelea kwenye tulichoma sheli, tulichoma na maduka. Ile ni tela ndugu zanguni. Kinachokuja kinaweza ikawa ni kibaya zaidi. Wakati wanapiga risasi watu warudi manyumbani wakajifiche. Unajikuta unarudi nyumbani unaanza kuchoma nyumba za watu barabarani. Kwa sababu mwanzoni watu walichoma maduka, wakasema hao, wakaja hapa wakaua watu, wakaja na wakatambua idadi ya maduka na sheli zilizochomwa, lakini hawakutambua idadi ya watu waliopigwa risasi. Wawe na uhakika ile ni tela. Wameshikilia nchi kwa nguvu, kinachofuata ni petroli. Yaani hii nchi itakuja kuwaka moto, nawaambia. Maadamu imejengwa kwa kodi zetu, itakuja kuwaka moto wenyewe, tutaichoma, tutaitengeneza upya. Kwa sababu hawa jamaa wameshakunywa majani, wako nginja nginja, hamna mtu anataka kuachia madaraka. Kwa sababu unajua nikwambie kitu kimoja. Yaani hawa jamaa tukizungumza kwamba tuanze kuchagua nyumba fulani na fulani ichomwe, yaani sasa hivi inatakiwa ifike hatua mtu akiona nguo ya kijani akimbie. Kama kipindi kile ulikuwa kipindi cha corona, mtu ukipiga chafe mtu anakaa mbali mbali na wewe. Inatakiwa mtu akiona bendera ya kijani akimbie. Yaani wao kwa wao ndo watazificha, sio sisi. Sasa hivi sio nyumba unakuta mpaka mtu anapiga nywele rangi ya kijani CCM. Mtu anavaa kofia ya CCM, shati la CCM. Inatakiwa sasa hivi mtu achome hiyo nguo ya CCM mwenyewe, sio sisi, yeye mwenyewe achome. Kila kitu chenye rangi ya kijani ni moto. Kasoro tu mgomba ndio utakuwa salama. Hiyo ni rangi yake natural. Lakini nyumba zote zenye rangi ya kijani, sijui njano, ukatumikisia kwamba ikaonyesha kwamba huyu anafanana fanana na CCM, kiberiti.
Sisi dakika mbili
Kiberiti.
Dakika 2 mi nashuka niwaache.
Niambie, twende.
au nakuomba wewe.
Twende twende.
Nia, kabla hujashuka piga sapoti ya Kojodee bwana.
Na mavidei.
Dakika mbili, dakika mbili mi we mi siwezi kusapoti silaha isiyoua watu walioua ndugu yangu. Hiyo ni tunawaachia nyinyi dada zetu. Mwanaume mzima nibebelee mkojo, mwanaume mzima.
Yaani wewe usapoti maoni yangu aise. Mbona unayatupa maoni yangu? Mbona mimi ya kwako nimeyakubali aise? Aise acha hizo basi, aise acha hizo, acha mwana acha hizo. Sapoti maoni yangu wewe, kitendea kazi hicho. Aise Tanzania.
Hiyo nawaachia akina
Hebu sapoti maoni, kwani unatupa maoni yangu aise?
Maoni gani? Maoni gani?
Niache maoni ya mavi.
Basi Tanzania we
Maoni gani hayo?
ya mkojo.
fuga panya, maanake kule mkuu wa mkoa da muoga wa panya tunazimwaga ofisini kwake pale apate pressure impande.
Ngojeni sasa, ngojeni sasa, ngojeni nimsapoti Arusha jamani, ngojeni nimsapoti Arusha sasa.
Maoni gani hayo Tanzania? Maoni gani hayo?
Anasema tumsapoti tupigie debe mavi na mkojo wa ivundikwe, polisi wakasakaziwe, wakapakwe, wengine wanyweshwe.
Maoni gani?
Sasa sijui S6 mi kwa upande wangu mi nataka sime, kisu, petroli, bomu la petroli, kiberiti. Hebu ngoja kwanza C6 wewe uzungumzie hapo kuhusu kinyesi, alafu mimi nakuja kumaliza hapo dakika 5 nilizokuomba.
Kwenye habari unajua nikwambie kitu kimoja Tanzania. Kinyesi na mkojo, yaani niseme labda ni silaha za mimi hapa sikatai kwamba ni moja ya silaha, lakini mimi binafsi kwa nilivyo na roho chafu kwa sasa hivi na jinsi sehemu walivyonifikisha hapa, nikiona petroli na kiberiti ndio silaha pekee naona itanikomboa. Kiberiti na petroli, kwa sababu hata kipindi kile nilikuwa nawaambia watu, jamani, nyie msiseme kwamba mtavunja. Mnavunja ya nini? Mnapata muda wa kuvunja. Piga moto. Ukishafika kwenye sheli, vunja ile kufuli la pale kwenye tenki. Pap, rusha huko kiberiti, utasikia tu pop. Wataiti wenyewe ndio watatoa taarifa, sio sisi tena. Hatuna tena tuwashe sehemu tukatoe simu zetu tuchukue vile.
Na sheri lililipuka, unasikia C6? Kuna sheri lililipuka baba, likafumuka na ardhi. Oya, ardhi juu, yani ile ardhi ya chini ikawa juu, ya juu ikawa oya.
Tanzania, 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 Tanzania.
Hehe. Kishindo. Hehe. Hadi raha. Naam.
Mimi sijawahi kuona kwenye maisha yangu mimi petroli inavyopasuka zaidi ya bomu kama tarehe 29. Nilizima, nilivunja kufuli sehemu, sisitaji ni sehemu wapi, nikachukua kijinga nikakiwasha moto. Rrrr. Jamaa kaniambia, oya, kaa mbali, petroli ikipokea huko chini, ile tenki lina mafuta limejaa, ikipokea ni balaa. Nikavunja ile tenki wakati watu wanarusha mawe kwenye nani, kwenye kuvunja vioo, wanataka kwenda wanagombaniana kuvunja kwenye ATM. Maana hiyo sehemu tulikuwa palikuwa pana sheli afu na ATM. Oya, nilipovunja ile kufuli pap, jamaa kaniambia kaa mbali, six kaa mbali, rusha kijinga. Nilivyorusha kijinga Tanzania, sijui nilikimbiaje, mimi sijui ukuta nilirukarukaje mpaka leo sijui. Yaani ukiniambia nilirudi vipi nyumbani sijui, hata mimi sielewi. Ndio maana hata kama mkubwa alikufa, mimi sijui. Oya, ni zaidi ya bomu. Yaani mpaka masikio kaka, yaani nilikaa kama dakika 5 sisikii, yaani nakuona lakini sisikii ukiongea. Ile hakuna mtu ambaye hakutoka ilivyoitika. Mpaka waliokuwa wanang'ang'ania ile mashine ya ATM wanaivunja vunja kuangalia pesa zipo au hazipo, waliachia wakakimbia. Askari waliokuwa huko kule hivi ilibidi waache wasitishe kurusha mabomu, wanaangalia ni kitu gani hao jamaa wamelipua. Iliitika
Sisi sasa sisi pande tuliokuwepo, unajua mimi da mgeni, kulikuwa na hiyo sheri ilikuwa mpaka na mapipa. Sasa sijui yale mapipa ya nini. Kulikuwa na pipa, sijui ilikuwa na dizeli, sijui petroli, yani sielewi. Oya oya, lilipoenda kutumbukizwa mle limoto kule kwenye nani, waliwasha mbao, ile mbao wakatumbukiza moto kwenye ile nani, tukakimbia pale. Oya, ilifumuka kile kisima kilifumuka, kikafumuka na ardhi yote, alafu ile ardhi ya chini ikawa juu, ya juu ikawa chini, yaani kiasi kwamba watu wote pale waliokuwepo pale walikimbia.
Ule mlipuko ulileta watu kwa babake. Pale tulikuwa wachache sana, ulileta watu wakina mama. Sasa mnasema kinyesi kitawaletea taharuki gani? Dada Chuga, mimi sipingi kwa hiyo silaha, lakini kwangu mimi mtoto wa kiume nataka nikifanya tukio ambalo hata dunia itazame. Sijui mnanielewa tunachomaanisha sisi, hata dunia isikitike, hata wao walioko huko juu wasikitike, wasikie kwamba wanaume wamefanya kitu, tumefanya kitu mra.
Una umesikia Tanzania? Tanzania kuna mjinga mmoja jana amekuja, ni wa Mtwara. Huyu jamaa amekuja na mbinu ambayo kama CCM wasipoondoka, kwa hiyo mbinu huyo jamaa, kama vijana wote wakaijua, yani CCM wasipoondoka, na hama nchi, na hama nchi hii itakuwa CCM ni jini. Sasa hiyo haina kuwa na watu wengi, ni unachukua tu kitu pap, unakwenda unakifukia, alafu unapiga moto kama unakiwasha tambi pap, alafu unakimbia kama na bodaboda, yaani unakimbia hata na bodaboda mbali yani. Nipe dakika 10 huko nyuma kitakachoelekea. Magazeti yataandika asubuhi, vichwa vya magazeti vitaandika.
Unasikia C6? Sikiliza. Unasikia C6? Si ni ile kwamba unamwaga petroli nyingi sehemu uliyokusudia kuchoma, alafu unamaliza unafunga kwenye bodaboda mfuko wa ngoja basi na hiyo nimalizie, ngoja na hiyo nimalizie.
Eh. Acha hizo Tanzania, Tanzania. Mhm.
Alafu unafunga mfuko wa rambo ule kwenye bodaboda, unaendesha unatoka pale, inatiririka au hata kwa kutiririka kuchuliza tu hivi kama miguu hatua 10, alafu unawasha kubaba kile petroli inafuata njia ile paka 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 pale ulipoweka ulipoimwaga nyingi, inaenda inalipua. Sasa hizo mbinu ndio tunataka tuzijaze hapa kwa babake. Vijana wakitoka wakafanya action, yani ni choma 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 choma.
Tanzania, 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 Tanzania. Oya, kwanza hapo naombeni mnifollow, mfollow veteran, mfollow veteran hapo. Tanzania kuna washa maiki.
Yeah. Nina ombi kaka veteran, nina ombi moja.
Tanzania washa maiki nikwambie kitu.
Nasikika?
Naam,
Nasikika.
Naomba tumfollow Loveness, tumfollow huyu Animal, tumfollow Veteran 6 kwa sababu hao watu wote tufollow kwa sababu tu follow one another kwa sababu
wote walioko hapa juu, unasikia hosti, wote walioko juu tuwafollow, maana wengi walioko hapa juu wanawashaga live. Kwa hiyo tuwafollow wote.
Mimi unajua tunashambulia sana tufollow hebu tumie dakika moja kufollow. Hebu tumie dakika, hebu tumfollow, guza guza sanduku, guza guza sanduku, guza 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 guza. Hebu tukae kama hebu tujitahidi kufollow, hebu tufollow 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 tufollow. Jamani jamani jamani, tuendelee tuendelee jamani. Sasa ndio mambo sisemu wanapendaga hivyo. Jamani jamani, tuma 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 gift, tuma gift, tuma gift.
Tap tap, unasikia Trump?
Onyesha. Tap tap.
Tap tap nikuoneshe paja. Paja langu halina michirizi.
Umesikia Tanzania? Kuna mmoja nimeisikia anakwambiaje? Njoo nikuonyeshe namna kumridhisha mwanaume. Nikasema dunia hii BASATA wako wapi? Kidada kimekaa pale kimeinua jako moja juu hivi kimevaa kinguo kifupi.
Na nyingine, kuna nyingine nilipita. Unasikia C6? C6? Unasikia C6? Kuna nyingine nilipita, dada mmoja amekiweka kifua kwenye godoro, alafu ameinua makalio mawili yote juu, yanakuwa kama yanabembea, anakata mauno.
Niambie.
Live ilikuwa na watu 2000 na
Eh.
niliondoka pale wako 4000. Halafu huku comment section wanaume
Kaka zangu, naomba basi turudi kwenye mada
Hivi six unaleta hiyo mada wakati unajua kwa Tanzania hapo
ya makalio. Haya
Kwenye choma
ndio inakuwa mwisho wa
makalio hatutaki
mavi, choma mavi.
reli.
kusikia bwana, turudi kwenye
Sasa unaleta balaa.
Oya oya, choma
C6, hebu punguza hizo balaa.
mada bwana,
mavi, choma mavi. Oya oya, choma mavi.
Wewe C6 unamletea hiyo mada, yani Mtanzania unamletea hiyo mada.
Haya, animal, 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 animal.
Oya, niambie Delta Force.
Hebu tuende kwa focus, tu focus, tuende
Focus
kwenye
na masuala
jamani, focus.
focus bwana, turudi kwenye focus.
Wewe C6, hebu acha hizo mada hizi. Turudi kwenye focus.
Tu focus.
Alafu ujue bwana,
Haya, focus.
Hapo kwa Mtanzania kwenye hiyo issue tunakesha hadi kesho na watu lazima wajae.
sio wabongo kitu kidogo
Hebu
kinatutoa kwenye reli. Turudi kwenye focus, tukumbushane
yaani turudini kwenye focus
Tanzania,
focus.
tuendelee. Jamani, mfollow watu wote hapo juu, naombeni mtu follow
Tanzania.
Ya, hiyo ilikuwa ni mbinu ya
wote hapo juu kwa ajili kwa wote
Animo,
mavi na mbinu ya kuchoma.
mnaopenda mapambano, focus pamoja na story nyingi tamu mtazipata kwetu.
Animo, mtunyamaze kila mtu. Kila mmoja nyamaze.
Kwa hiyo mtu follow hapo juu kwa wingi.
Kila mmoja
Tuendelee
Haya,
nyamaze, Animo,
kutufollow, msiache ndugu zangu.
Tanzania.
nyamaze kidogo.
Kuna jamaa hapa chini anaitwa Ojumbe anasema kwamba nitoe hiyo mbinu.
Sikiliza.
Ndugu zanguni, hii mbinu siwezi kuitolea hapa live. Hii mbinu siwezi kuitolea hapa live, lakini nataka nikuhakikishie na nawahakikishie vijana. Kwa ngoja nitoe tu, natoa tu kodi kwa mtu ambaye amekaa baharini.
Hebu mimi niitoe ya kwangu. Oya, C6, hebu mimi niitoe ya kwangu.
Yeah.
Mimi siogopi kima yoyote, naitoa hapa hapa, wawepo wasiwepo watajua wenyewe. Naitoa hapa hapa. Naombeni niitoe ya kwangu.
Toa, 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 toa.
Karibu.
Oya, sasa sikieni. Tafuta vyupa vya konyagi. Si mnazijua chupa za konyagi zinakuwa na mfuniko wenye screw kama unaweza ukafunga hivi. Sijui mnanielewa?
Ehe.
Ehe, tafuta petroli, tafuta na vyupa vya kawaida hivi kama vya Kestolite, Serengeti, vile vyupa viponde ponde, ile usiviponde vikawa unga kabisa, ni viponde ponde tu vipande tudogo tudogo. Ehe, tumbukiza kwenye hiyo chupa ya konyagi. Halafu chukua misumari midogo midogo ile, kama mnaijua ile misumari midogo kuliko yote ile, tumbukiza mle kadhaa. Halafu chukua viwembe, kama unaweza ukanunua viwembe pia, vikate upande upande, tumbukiza mle. Halafu pia chukua nini? Chukua sindano, sindano za mkono. Kama una uwezo wa kununua pia nunua sindano za mkono mle, tumbukiza mle hata 10. Halafu chukua kiberiti, njiti zote za kiberiti, kiberiti kizima tumbukiza mle. Halafu chukua petroli mwaga mle. Halafu funga ile hiyo chupa ifunge vizuri na ule mfuniko wa konyagi, ule chupa cha konyagi ifunge vizuri, ukaze. Hiyo inatakiwa mfanye test kabla hamjaenda kwenye tukio. Halafu hilo chupa lirushe, hakikisha litakapoenda kuanguka livunjike. Bonge la bomu. Msumari ule ukiruka ukikukuta jicho imeenda. Vile vyupa vile vya vyupa vile ulivyo bonda bonda vikikuta mtu vinatoboa toboa hata tumboni humo vinaingia. Viwembe vile vinaingia vinazama hata kwenye makende vinaingia. Sijui mnanielewa washikaji zangu. Mimi siogopi kima yeyote. Hawezi wakatuua alafu sisi tukaenda tunacheza cheza nao eti tunashikashika makalio. Yaani tukija raundi hii tukija tunakuja kama maninja. Ambushi narudi. Tunakuja kama mapepo. Tunakuja kama mapepo. Tunakuja ambush tukukute. Polisi wa CCM tukukute. Hatukubakishi. Hatutakubakisha. Hatutakubakisha kumamamake. Hatubakishi kima yeyote. Oya, hiyo mfanyeni majaribio kwanza kabla mjaingia nani. Yaani hakikisha umefanya nilivyokuelekeza hivyo. Hiyo chupa kabla hujairusha itikise. Tikisa, alafu irushe, hakikisha inapoenda kuanguka ipasuke. Wanangu, zile njiti zinaenda kuwasha moto. Zile njiti pale unapoitikisa vile, zile njiti zinasuguana. Kwa hiyo unapolirusha tayari ushazitikisa zimesuguana zile njiti. Na matakataka yote yaliyoko mle na petroli vimesuguana. Utakaporusha kule, yani wewe unaenda kutengeneza tu moto automatic. Yani unaenda kupiga moto linaruka. Lisipokupata na moto, Zitakukuta zile misumari, itakuchoma choma ile misumari, zile nini zile zitakurukia, zitakuchoma choma zile sindano za mkono, vile vyupa vitakuchana chana mapumbu. Yaani hubaki salama, kiujumla hutabaki salama.
Tanzania, Tanzania, Tanzania,
Utasahau hata bunduki umeiacha wapi. Asante. Yes.
Tanzania. Sikia nikwambie kitu kimoja.
Samani kidogo, samani, samani ndugu yangu, samani, samee bure. Hapo nataka nimjibu Tanzania kabla hajashuka. Tanzania mimi ya koko nimeipitisha. Sasa ngoja mimi unielewe hapo afu usiipinge. Unajua kwa nini nilisema mavi? Mimi nimekutana na adui chochoroni au pako kwa papo, yale mavi namwagia kumtoa wenge. Nikishamtoa wenge anavyohangaika kufuta yale mavi, mimi nishampitiza beto zamani. Kwa hiyo siwezi kukutana naye ile kwa ana kwa ana nikashindilia tu, oh, kisu kinakuja. Lazima nimpe wenge, nimpe chenga chenga za macho. Tupia mavi usoni. Anahangaika kashashusha bunduki yake, anahangaika kujisokotoa usoni, nini hichi? Shashindilia kisu, kashafia mbele. Unaona? Yaani mavi ni silaha mbadala ya kumtoa wenge. Alafu nachokifanya ndo nakimaliza hapo chochoroni. Nahisi umenielewa.
Bomu la pili, sawa, naipitisha bomu la pili ambalo ila lenyewe sijui lenyewe aliui. Hii ni pilipili, hili ni bomu la pilipili. Sisi tuko barabarani tunaandamana, majitu mengine yako ndani yamelala yanapigana show. Hii ni ya pilipili, weka kwenye chupa, iwashe, washa moto mle, iwashe moto, alafu rusha ndani mle walimolala. We madirisha ya uswahilini mnayajua, mengi yametoboka toboka. Rusha lile lipilipili likienda likipasuka kule, watakohoa, watatoka ndani, wataandamana, watakiwa staki. Hiyo pilipili pia ukiirusha hata kwenye magari ya polisi yatakohoa. Ikiwezekana hiyo pilipili unaweza ukatembea nayo ya maji. Ukikutana polisi, pumulia kwenye uso. Oya, bomu la tatu. Mimi nawapa mbinu kwa babake, si wabakishi. Bomu la tatu. Chukua chupa hicho hicho cha petroli, weka petroli yako ya kutosha, isijae sana, ifike katikati kwenye chupa cha konyagi. Alafu chukua mfuniko ule utoboe, ule mfuniko utoboe, ingiza utambi. Mnajijua hivi vitambaa vilaini vilaini ambavyo ni vya muundo wa pamba, itumbukize mle. Ukisha itumbukiza mle, unapotaka kurusha hilo bomu, iwashe, washe ule utambi. Ukirusha ule utambi unaenda, kwa sababu kile kitambaa kisharoana nani, kisharoana petroli, hakitazimika. Ukirusha hilo bomu, hata kama ni hatua 30 mbele, likifika kule ni bonge la bomu, bonge la bomu. Likikutana, likipasukia kwenye kioo cha mbele cha gari ya polisi, inalipuka automatic gari nzima. Dada yangu Arusha, mimi nataka ukaue, yaani usibakishe takataka, nataka ukaue. Na wote mlioko hapa, hizi mbwa zife. Hawawezi kutuulia ndugu zetu, wanatoa mpaka ubongo ndugu zetu, tuende kuwapapasa. Yani kwa muda huu tukitoka tena barabarani, tutahakikisha tunaacha mafuvu, tutaacha mafuvu. Yani ni kiberiti moto mabomu, kiberiti moto mabomu, kiberiti moto mabomu, kuba babake, tunaanza upya.
Usisahau tindikali.
Tutaelewana,
Usisahau tindikali. Tindikali usisahau.
tutaelewana tu, tutaelewana tu kwa mama zenu. Alafu target ya pili, chukueni vibao. Oya, nawatengenezea hapa ramani, maana mimi nimekuta hapa mmepoa. Chukueni mbao, mbao nyembamba hizi. Chukueni ile misumari mikubwa ya kofia ile yenye kofia ile ya kupigilia mabati. Igongereeni kwenye hizo mbao. Gongelea vizuri kwenye hiyo mbao, hakikisha msumari umetokea huku, umesimama hivi wima. Halafu zile mbao mnategea pale, mnaona magari ya polisi yanapita, mnaziweka barabarani. Yaani likishafika pale likikanyaga tu ni pancha. Sijui mnanielewa? Ni pancha. Ikishapata pancha, kipindi wanahangaika, rusha chupa ya petroli pale. Gari linalipuka na takataka zile zote zinalipuka, wanakimbia pale, wengine wanakufa, wanaacha silaha. Mnaenda mnajichukulia silaha kirahisi. Mnaanza kutembea nao sasa za vitu, za vichwa. Yaani ni rahisi sana hao mbwa kuwatoa nchini. Sisi ni wengi, tuko milioni 70, wao hata milioni 2 hawafiki. Huyu hapa anakuja mbinu ya mshale. Pia mshale ni mzuri. Mshale ni mzuri. Tena ikiwezekana mshale huo Utumieni kuvalisha nani hili huo mshale. Chukua huo mshale ufunge kitambaa cha petroli, chovya chovya kwenye petroli uchome, alafu mshale ulengeshe kwenye transformer, piga kwenye transformer ili italipuka kwa babake, zaidi ya mitaa mitatu haitapata umeme, ni giza. Oya, nawafundisha umafia huo kwa babake, nawafundisha umafia huo kwa babake, tubakishi. Oya, narudi.
Ngoja nikujazie kwenye mshale. Chukua sumu ya nyoka, paka kwenye kile kichwa cha mshale. Ukienda kumchoma anakufa kama vile mdudu, taratibu. Ongezea hapo. Yuko wapi tena? Kaenda wapi huyo?
Mmeona jinsi vijana wanavyopanga kweli. Hayo ndiyo maneno wanaoyapanga sasa hivi, na ni maneno mazito sana guys. Tusipokuwa makini kweli tunaweza kwenda kubaya sana, lakini nachoshukuru, mmeona Iran sasa hivi ni siku 17 wapo kwenye maandamano na wanafanikiwa, wanapoelekea wanaweza wakaiparalyze ile serikali na ikaondoka. E bwana, ile akaunti kubwa guys imefungwa kuanzia sasa hivi, tutaanza kutumia hiyo account guys. Kama ni mgeni hujawahi subscribe ya account au umekuja tu leo ni mgeni hapa kwenye account yetu, usiondoke bila kusubscribe guys. Nawashukuru sana sana, najua mnaweza mkanifikisha zaidi ya pale ile account kubwa iliyokuwepo, na nahitaji support yenu. See next video guys, bye.